Njoo bwana, tunazungumza na Captain Fantastic Captain. Njoo hapa tunazungumza na Captain Fantastic Captain. Njoo, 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 njoo. Mambo mzima, sogea hivi kidogo kwenye mwanga.
Fresh.
Watanzania wanahitaji kukuona. Uko poa kabisa?
Niko poa.
Hongera kwanza kwa kuiwakilisha timu vizuri na kuisaidia timu ushindi. Ikiwa kama captain wewe kwanza unazungumziaje? Manake tumeweza kufuzu katika hatua ya awali.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia kufuzu ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hakuna timu iliyoingia kwenye mashindano hayo kuja kushiriki, kila timu ziliingia kupambana. Ila sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kupambana ili kufika hatua inayofuata. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio. Sasa hivi timu ya Under 17 kumekuwa na maingizo mapya baadhi ambayo yalitoka kwenye ligi daraja la kwanza, lakini mmecheza kwa uelewano mkubwa zaidi na katika kiwango bora sana. Siri yenu ni nini? Kwa maana labda mmekaa kambi muda mrefu ndio imewasaidia ama ni wachezaji ambao wana vipaji sana?
Kwanza Tanzania tumejaliwa sana vipaji kwa watoto wa kike. So igizo jipya waliingia, lakini hakukuonekana kama kuna kitu kilipelea, labda kwa sababu watu wa zamani hawakuwa. Kwa tumekaa kambini muda mrefu, tumejiandaa vya kutosha. Hicho ndio kimesababisha tufanye vizuri zaidi katika mechi zetu.
Ndio, nataka nifahamu target yako wewe mwenyewe binafsi. Maanake mnashiriki ya michuano ya kufuzu, lakini target ambayo umejiwekea wewe kuhakikisha, kwa sababu labda utoke nje ya nchi, au target yako gani ambayo umejiwekea kwenye mashindano haya kuhakikisha unaifikia?
Kubwa kabisa target yangu ni kufika sehemu ambayo tunahitaji, ambayo ni kufika kwenye kombe la dunia. Na tunaamini kupitia uwezo wetu tutapambana, mimi pamoja na wenzangu tutapambana kadri ya uwezo wetu kufika hapo. Ila kwa kwangu mimi binafsi hakuna mtu asiyetamani kwenda kucheza tofauti na Tanzania, kwa kila kitu ni mipango na kupambana. Kwa mimi naamini nitapambana kadri iwezekanavyo, ikitokea
Unatosha ukijiangalia mwenyewe kwa jinsi ulivyojiangalia mwenyewe? Kutosha, maanake sasa hivi labda pap Europe.
yeah, inawezekana, kwa nini isiwezekane? Yeah, inatosha.
Unatosha sasa hivi kwa maana kwenda kucompete.
Yeah. Yeah, inatosha.
Nataka nifahamu urembo unachukua nafasi ngapi katika maisha yako? Maanake umekuwa mwanadada mrembo lakini kazi yako ni balaa. Sura sio roho, una roho ngumu.
Amna, ujue wengi wamekopi vibaya kwamba football lazima uwe nini, hapana. Nikitoka nje ya football mimi ni mtoto wa kike, lazima nijiweke kikike. So urembo mimi ina asilimia kubwa pia kwenye
Ukitoka nje wewe piskali tu alafu safi yani.
mimi sio fisika. Hamna. Nikitoka nje so mimi najiweka kikike na maisha yangu mengine ya kama mtoto wa kike yanaendelea.
Ndio, cha mwisho sasa tumekuja kuwapokea hapa Twiga Senior Team, dada zako ambao unacheza nao. Una nini cha kuzungumza kwanza?
Kwanza najisikia furaha sana, dada zetu wameenda kupambana na wamefanikisha kilichowapeleka, na tunawangoja kwa hamu kubwa tufurahie nao ushindi wao. Wamepeperusha vizuri bendera ya nchi yetu na sisi kama wanawake wenzao tunajivunia kupitia wao.
Maanake umefanya back to back tena, hii hapa limekuja.
Yeah.
Kwa sasa inabidi wa wanani sasa watengeneze nafasi yenu maalum.
Inabidi kabisa kwa sababu kila tunapoenda tunarudi nacho.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi watutafutie nafasi nzuri zaidi.
Utamani labda sasa hivi labda mwaliko kupata mwaliko labda UEFA labda katika nchi za Europe kwa maana kwenda kucheza tournament sasa.
Tunatamani na tunasubiri, naamini wametuona, naamini kwa tunachokifanya wameridhika nacho. Kwa mimi naamini siku zinazokuja tutapata mialiko mingi mingi zaidi kutokana na performance zetu. Kwa hicho ni kitu ambacho tunakisubiria kwa hamu kubwa.
Mfano katika game ambazo wenyewe mlicheza COSAFA, nchi gani ambayo ulikutana nayo ukasema japo mliifunga lakini mkasema kweli kazi ilikuwepo?
Kusema kweli timu zote, mimi naamini timu zote walikuja kushindana. Hakuna timu ilikuja ikiwa ni nyepesi. Kila timu ilikuja ikiwa ni ngumu, lakini sisi kutokana tumejiandaa vya kutosha, tuliweza kupambana na kuwadhibiti.
Shukrani sana.
Nashukuru.